Haleluya, watu wa Mungu.
Unajua siku za hivi karibuni kumeinuka kejeli na dharau za kila aina, kila anapoonekana mtu anayeomba na kuhudhuria ibada kila siku baada ya kazi anaonekana
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa siku nyingine ya leo. Namshukuru Mungu sana sana sana. Niko mbele yako nikitaka kuongea mambo kadha wa kadha juu ya maonevu ambayo yanaendelea juu ya kanisa la Kikosi Kazi cha Injili au juu ya baba yetu MBALIKIWA Mwakipesile au mama yetu Salome Mwampeta.
sababu wengi wameangukia mikononi mwa mitume na manabii kupigwa sana fedha. Kwa sababu hiyo
Niongee hivi kwamba Kikosi Kazi ama sisi watoto wa MBALIKIWA Mwakipesile
wanaoambia wake zao, mimi sitaki kukuona kwenye kanisa lolote,
tumewekwa kwenye kundi la watu maharamia, watu ambao hatustahili kuishi katika nchi hii au kuonekana katika nchi hii.
wanaodiriki kuambia wake zao, ama watoto wao, afadhali ukadange ukafanya umalaya kanisani. Kanisa wanalombaomba kila siku.
Tunakamatwa kama majambazi, tunateswa polisi bila hatia yoyote, bila kosa lolote.
Wengi masela wanasema makanisa pole yote
Ni kama watu fulani ambao
kama
ni wahalifu katika nchi hii, ni majambazi
tutajua
na watu tusiostahili kabisa. Kuna maneno nasema kwamba
wewe ni mjanja,
serikali sijui ina mkono mrefu, na tuseme kwamba nirudie tu na mimi kuongea kwamba huo mkono mrefu uko kwa watu ambao hawana vyeo, hawana fedha, watu wa haki. Lakini kwa hawa watu wengine hawa ni watu ambao wao hii serikali au hiyo inaitwa serikali kwao ina mkono mfupi. Kwa watu wa rushwa, watu wenye vyeo, wenye mamlaka, wao wenyewe hata kama utasikia kuna mahali hawajafanya sasa, wameiba fedha za nchi, au wao mkono kwao ni mfupi.
kuvaa kwa namna
Lakini kwa mtu wa haki, mtu mwema, mtu asiye na mali, yeye mkono kweli unakuwa ni mrefu.
hapo tunavurumisha ya kila namna.
Nimeongea kwamba tunakamatwa kama majambazi, tunaonewa kwenye nchi yetu ambayo Mungu alitupa tuishi,
Kwa nini wavae ni kile
lakini tunanyanyaswa kwa neno lisemalo kwamba tunaabudu bila sheria,
na kanisani kila kiomba za vibaka
bila kufuata sheria, bila
sema eti tutakuwa
kusajili kanisa na vitu vikorombozo vingi kadha wa kadha.
tuone nani ukimwi, kisukari, kansa, mafua, piga sarakasi
Lakini sisi hatuabudu kwa kuwa mtu ametaka. Yaani hiyo ifahamike tu kwamba hatumwabudu mtu Mungu kwa sababu mtu ametaka.
ndoa na ujana
Tunamwabudu Mungu kwa kuwa huyo Mungu ametusaidia na imetupasa kama wanadamu tumwabudu huyu Mungu au tumwabudu huyo Mungu ambaye tunamwabudu.
kila na maombi havitoshi kinga
Lakini kwa wanadamu hawa waliojipambanua kwamba wao wana mamlaka kufanya jambo lolote, mkono wao ni mrefu sana kwa watu wanyonge, watu wa haki, watu wasio na fedha, wanatenda jambo lolote watakalo na kujiona wanatimiza sheria na kutimiza matakwa ya viongozi wao walio huko juu.
huwezi kuzala
Kuna wimbo nausikia hapo nasema kwamba tupeane muda tu. Alimewahi kuimba baba yangu MBALIKIWA Mwakipesile kwamba tupeane muda, kwa sababu hawa wanadamu wanaoishi duniani hawa akionekana mtu ametokea anasema ubaya wao, anawakosoa mara wafanye sawasawa, huwa wananyanyuka na kwamba unapingana mamlaka, wewe ni mkaidi na mambo mengi mabaya mabaya ambayo hayana mashiko. Lakini wewe kuimba kwamba tupeane muda, kwa sababu kama hii kazi ni kazi ya Mungu, kama watu tunaoongea au watu tunaoabudu tumesaidiwa na huyo Mungu na imetupasa kumwabudu Mungu, ni haki yetu kumwabudu Mungu, basi tupeane muda. Ni kweli tutesa mahakamani, tutesa polisi, tuweka mabusu. Hivi tunaongea juzi jana, mama yetu au kikosi kazi ambao walikuwa wamekamatwa wametoka kuachiwa siku ya jana jioni kwa mzamana wa kudhaminiwa, kwani kujidhamini wao, wamejidhamini wao. Yani mtu unaenda kulala mabusu bila kosa lolote, eti shida kumwabudu Mungu.
Kwa nini unamwabudu Mungu? Kwa nini unasema Mungu anaweza? Kwa nini unasema Mungu anatusaidia? Kwa nini usiabudu kama wengine wanavyoabudu? Wanaweza kujichanganya kwenye rushwa, kwenye zinaa, kwenye namna nyingi za uovu. Wewe kwa nini unasimamia haki na kutenda mema?
Kuwa na mtoto wangu wokovu kwa mara yangu ya kwanza alipotaka kumpiga babake, nami sijataka kumwangusha, nimeona niimbie iwezekanavyo.
Kwa nini? Tunataka wote tu Tanzania muwe sawa. Kwa hiyo ndugu zetu au mama yetu kakosewa haki yake, kanyimwa haki yake, tumenyimwa haki zetu za msingi kama wanadamu au wananchi wa Tanzania, kwamba tushindwe kumwabudu Mungu, tufanye uovu, na ukifanya uovu bado utakuja kukamatwa.
Kama kuna uvivu mnaotarajia kumridhisha, basi na kufanya kama navyofanya. Muda,
Kwa nini hujatulia? Na sisi najua kwamba ili akili zetu ziweze kutulia ni lazima tumwabudu Mungu, lakini kwa wanadamu wachache waliojipambanua kwamba wao wanayo mamlaka ya kutenda jambo lolote na kumuumiza watakaye, wanatuumiza mapolisi, mabusu, kanwa sana matusi, kwamba ni watu fulani tu ambao hatuna akili,
peane muda, muda, kila siku zaidi ya saa 1 una shida huko mitaani peane muda,
tumechanganyikiwa, yani maneno mengi kadha wa kadha.
peane muda,
Lakini niongee kwamba tupeane muda.
kuomba kila siku zaidi ya saa 1,
Nasema tupeane muda kwa sababu hii kazi kama kweli ni kazi ya Mungu, tunamwabudu Mungu katika namna ya haki na utu na ubinadamu kabisa. Tupeane muda tu, kama wimbo unavyoimba kwamba tupeane muda. Maana aliwahi kuongea ndugu mmoja Gamalieli kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pale wakina Petro alipokuwa ananyanyaswa na kuonewa, akajaribu kuwashauri watu wenzake kwamba wanaume wa Israeli wa Wayahudi au wa Yerusalemu, hii kazi kama imetoka kwa Mungu haiwezi kazuiliwa, ila kama imetoka wanadamu inaweza kuharibika.
kufa masikini.
Aliweka mfano wa mtu ambaye alikuwa na kanisa kama baba yetu MBALIKIWA Mwakipesile alivyokuwa nasi watoto wake, ametufundisha na kutuelewesha kwamba ubinadamu ni hiki, ni huu, fanyeni hivi mtaona wema wa huyo Mungu. Kwaona huyo mtu alimfananisha kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa na watu, baada ya yule mtu kuondoka watu wakatawanyika.
Siku za hivi
Lakini kama hawa watu, huyu Yesu kwa sababu ameuliwa, walikuwa pamoja na Yesu hawa watu.
kejeli kila aina,
Kama hii kazi imetoka kwa Mungu hatuwezi kuigeuza kinamna yoyote. Lakini kama imetoka wanadamu, kama yule mtu ambaye alivyoondoka wanafunzi wake au watu wake walitawanyika, inawezekana ikatawanyika.
ibada anaonekana
Lakini kama hii kazi imetoka kwa huyu Mungu, basi kuiharibu sio rahisi, sio rahisi kabisa.
wengi wameangukia mikononi mwa mitindo na manabii wa sasa na kupiga
Na muweze kujua tu kwamba serikali ya Tanzania mnashindana na Mungu, mnashindana na Mungu kwa kujua, kwa kutokujua, mnashindana na Mungu kweli kabisa, mnashindana na Mungu.
sababu hiyo wanaume wanaoambia wake zao, sitaki kukuona kwenye kanisa lolote la kilokole.
Kututesa polisi, kututesa mahakamani, kumtesa baba yetu mahakamani polisi, mnashindana na Mungu.
Wanaoshiriki hata kuambia wake zao watoto wao, afadhali ukafanya umalaya.
Zaidi tupeane tu muda. Kama hii kazi, kama na wewe ni mwanadamu,
Wanalombaomba kila siku.
uwe ni polisi, una cheo cha aina yoyote, kama wewe ni mwanadamu, tupeane muda.
Vijana wanasema makanisa ya kilokole
Utatutesa, utatuua, utatusumbua mahakamani na yaani utatufanyia unachokisikia wewe. Lakini tu kama wewe ni mwanadamu,
ni matapeli.
ni mwanadamu, unaenda chooni, unakula, unakunywa maji, hauishi kwa kutumia tu miujiza wako, hewa unavuta hii hewa aliyoiumba Mungu hii. Tupeane muda. Kuna wakati tunasoma shule za misingi hata sekondari, kuna wakati tulikuwa kwa mfano kama ni darasa zima linataka kupewa adhabu na mwalimu, mtatolewa nje na huyo mwalimu labda atawaambia shika masikio au lala tu chini. Kwa mtu ambaye akili ni chache, unakimbilia kukaa kupanga mstari mwishoni, lakini usijue kwamba bado hiyo foleni itasogea tu na huyo mwalimu atakukuta, atakuadhibu tu.
Hususan
Ndivyo ilivyo katika serikali hii au wanadamu au viongozi mlioko Tanzania au mnaotekeleza haya mambo kwa maslahi ya vyeo vyenu au ya kutaka tu jisikie na kujiona kama wewe unayo haki au unao mamlaka ya kufanya jambo lolote na asikuhukumu wala asikuseme mtu yoyote.
hatuna hata mavazi tunavyojisitiri, vaa kwa namna ili tuepuke
Niseme tupeane muda. Kama tuko kwenye foleni, muda utafika tu, foleni yako itafika.
ni
Uwe ni askari, uwe ni waziri, uwe ni mbunge, uwe ni mtu mwenye cheo chochote kile ulicho nacho, unatekeleza maumivu haya juu ya kanisa la Mungu, wewe jua tu tupeane muda. Kama kweli tunayemwabudu ni Mungu na tunayo ushuhuda ambao tunautoa kwamba Mungu ametusaidia hapa, tumeacha hiki, tumeacha. Kama ni Mungu kweli, tupeane tu muda.
masikini.
Huyu Mungu aweza kufanya jambo Ambalo kwenye maisha yako utakuja kujuta. Na ndio maana watu mlio wengi kwenye uzee wenu, wapo wazee ambao wanaonekanaga yana nazeka kwa namna ya mateso sana na maumivu mpaka wanaanza kumshikilia huyo moja kwa moja, huku wakati ujana wake huku nyuma ameumiza watu sana sana. Kwa hiyo Mungu anamlipa kwanza kwa uchache, na mlio wengi ndio maana mnafika mahali mtajipigia risasi, mtagombana ninyi kwa nyinyi, mtachomana visu, mtafanyana mambo mabaya mengi maovu, kwa sababu nyie mambo mnayotekeleza ni mambo mengi maovu. Maovu ambayo kuongea Yohana wakati maskari wamemwendea akasema, wakasema si maskari tufanye nini? Akasema msihukumu zaidi ya kile kitu ambacho mtu amekifanya. Msimsingizie mtu zaidi ya kosa lake. Msifanye kitu ambacho kitamfanya mwingine aumie. Kama nyie askari, toshekeni na mishahara yenu. Lakini na maaskari waliopo saizi wapo wachache wema, lakini wapo walio wengi wanasema wanatekeleza amri au sauti kutoka juu. Wewe tekeleza tu hiyo sauti kutoka juu, lakini tupeane muda. Wewe unatekeleza mambo mabaya maovu, huyu Mungu aishivyo atakulipa tu. Ewe tu atakulipa tu. Tunakamatwa kama majambazi kwa ajili ya kumwabudu Mungu ambaye tunamwabudu kwa sababu ametusaidia, lakini tumewekwa kwenye makundi au kwenye kundi kama la watu majambazi. Lakini kingine tumewekwa kama wanadamu wakimbizi. Kuna pointi nimejaribu kuandika hapa, ndio maana nimeinama na naisoma kwa ajili ya kutaka kukumbuka kwamba tumewekwa kama wakimbizi katika nchi hii. Unajua kikosi kazi mpaka nabaki najishangaa kwamba hivi ni kwa ajili ya kuongea maovu yaliyoko kwa watu, na inakuja kusemekana ni kama tunatukana matusi. Maana naona baba yetu anasemwa kwamba ametukana matusi, anawasema kina Mwakasege katukana. Je, wanadamu, mbona kama mtaisoma Biblia, muwe ni kiongozi wa dini uwe, maana najua watu waliopo wengi Tanzania Biblia wameisoma. Yesu mbona aliwasema watu wakuu wa makuhani, wale walikuwa na sheria, watu wakubwa? Kwani alikuwa anawasema? Na hata mkisema kwamba alikuwa mwana wa Mungu, lakini wao walikuwa wamtambui kama mwana wa Mungu. Ni sawa kama hivi, MBALIKIWA mjui kama mwana wa Mungu. Hamumjui. Nyie mnajua kama ni mtu tu fulani ambaye amezuka na misimamo yake, ametoka tu Kasanga huko Ndembera, yani mnajua tu ni hivyo tu, yani hamjui kama mwana wa Mungu. Na Yesu alimuona hivyo hivyo. Yesu aliwasema wanani makuhani, aliwasema kama nyie wana wa majoka, aliwasema watu wengi kadha wa kadha wenye vyeo na walikuwa wanajiita wanadini, manabii ama aliwasema sana.
Tunaomba kila siku, tumekosa kazi,
Kwa hiyo sisi kazi tumewekwa kama wakimbizi fulani,
kila siku zaidi ya saa moja.
watu ambao tumetoka aidha tumetoka labda tumetoka na sisi tumetoka ni wapi huko Malawi, sijui tumetoka wapi huko, tumejua tuko Tanzania, lakini kumbe hapana, kumbe hapana,
Siku zaidi ya saa moja.
ni watu wa Tanzania hapa hapa, tumezaliwa hapa hapa, tumekulia hapa hapa Tanzania, tumesoma hapa hapa Tanzania, lakini tumewekwa kama watu fulani ambao tumetoka nchi za nje. Hapo nasema Mungu, tunaomba tutie nguvu na kutusaidia sana sana, sio kidogo, maana mionekano yetu, maana tuitwe wapumbavu, tuitwe wajinga, tuitwe tumezuka tu, yani hapo nasema Mungu tusaidie, tusaidie, maana imetupasa kuwaambia watu makosa yao na kuwatetea watu wanaoonewa na kuwaonya watu ambao wanawakalia watu na kuwaumiza. Ndio imetupasa tufanye hivyo, lakini tunavyoonekana tunaonekana kama ni watu fulani ambao tumetoka nchi za nje, lakini kumbe ni Watanzania, ni watoto wa Tanzania. Na kikatiba inaongea kwamba ibara ya 19 pale inasema, ilifanyia marekebisho mara kadha wa kadha, inasema kwamba kila mtu aabudu sawa aonavyo vyema bila kuvunja sheria. Yaani mimi kumwabudu Mungu, kumtaja Mungu, haijalishi nitamwabudia wapi. Hiyo nimejenga nyumba mfano wa eneo la kanisa au mfano wa kanisa, naabudu humo na watu wengine wakaona vyema waje na wenyewe kumtaja Mungu. Yaani kikatiba
Mitume na manabii
nina haki kumwabudu huyu Mungu, kwa sababu kuabudu Mungu ndio uzima wa mwanadamu.
ndiyo kufanya mtu aishi katika namna ya kuelewa, asifanye maovu, asimtendee mtu mwingine mabaya.
Wanaoambia wake zao,
Yaani kikatiba kuabudu Mungu ni haki yangu.
kuona kwenye kanisa lolote la
Lakini sasa tumewekwa kama watu fulani ambao
wanawake wengi hata kwambia wake zao afadhali ukadange ukafanya umalaya kanisa wanalomba
hatustahili kabisa hata kumwabudu huyo Mungu. Yaani kumwabudu Mungu unapangiwa na polisi, unapangiwa na mkuu wa wilaya, unapangiwa na mtu ambaye mwenye cheo chochote anachojiona yeye, anakupangia kama Mungu mwabudu kufika hapa.
wengi masela wanasema makanisa sote ni matapeli,
Kwa kunasema Mungu, ukikutwa unamwabudu Mungu unakamatwa, unawekwa rumande, wekwa central,
kama wote ni matapeli,
unyepo debe humo na baridi kupige mpaka ukome kumwabudu Mungu.
tupeane nafasi.
Unasema ya kweli, mnasema mnasimamia sheria na katiba, lakini ni waongo. Yaani serikali na mkono mrefu kwa watu wanyonge na wasio na fedha, wasio na cheo, lakini wenye cheo serikali ina mkono mfupi.
Wewe ni mjane,
Lakini ongee kwamba tena kwamba hakuna ubaya utakaotekeleza mtu aina yoyote.
kikosi kazi cha ndo
Hakuna ubaya ambao utaufanya utautekeleza chini ya jua hili, chini ya mbingu hii, ambao utakuja kukurudia. Ndio maana nimeongea ni kama nachanganya changanya mambo mengi, ili kama utanielewa utanielewa, usipotaka kunielewa usinielewe.
tunavyojisitiri kwa namna
Hakuna ubaya ambao utakuja kufanya uwe ni mwenye cheo chochote. Maana kumwabudu Mungu ni haki ya mwanadamu awaye yoyote.
kwa nini wafae kwa namna moja?
Yaani kumwabudu Mungu mimi sitaki kuja kukuomba polisi au kukuomba mkuu wa wilaya kama nataka niende nianze kumwabudu Mungu, hapana.
Kupatikana
Aidha kama tutakuwa tumeongezeka watu ni wengi, ndio tutakuja kama mkuu wa wilaya au polisi au mwenye mtendaji, mwenyekiti. Sisi pale tuko wengi tunamwabudu Mungu. Kwa hiyo naweza kaja kutukuta lolote, wanaweza kaja hapa mtu labda akaja mtu kutokana na ile kumwabudu Mungu akaja na mapepo yake akaja kutuzuru, basi ujue kama tuko pale tunamwabudu Mungu. Lakini sio kana kwamba wewe ndio utoe kibali cha kwamba kamwabudu ni Mungu, hapana. Wewe ni mwanadamu kama mimi, na kwenye nchi tulijikutamo,
nasema ane muda nane ndoa na ujane,
hata kama kuna sheria, kuna vitu vingine vyote. Mtu ambaye ni muovu, jambazi, unatakiwa ndio awe asimamiwe na sheria, lakini mtu anayetenda mema huyo asiwe kwenye kundi la kwamba naye ni moja ya mtu ambaye
dini mliongana na maombi havitoshi,
anatakiwa eti kama tii sheria, tii mamlaka.
unasema ni sawa
Wamesema maandiko yanasema kwamba je, unataka usimwogope mwenye mamlaka, tenda mema. Yaani mimi ninavyotenda mema sitaki kukuogopa wewe. Wewe ni mwanadamu kama mimi. Kwa hiyo hakuna ubaya,
kucha, acha tuyasubiri
iwe ni waziri, iwe ni rais, iwe ni kiongozi wa aina yoyote, mbunge, spika wa bunge, mtendaji, mtu yoyote, utaufanya chini ya jua hili ambao utakuja kukurudia. Ni kweli saizi tunapitia maumivu. Leo
Hata wewe mke mwambie
mama yangu Salome na washirika au watumishi wa Mungu ambao walikamatwa siku ya Jumapili, leo hawakukuripoti tena polisi, yaani bila kosa.
nafasi moja kuabudu, na kumbe bado
Ninasema bila kosa kwa sababu ile siku wanakuja kumkamata mama yangu Salome pale,
kama alikuzuia kufanya kazi
au mke wa mchungaji MBALIKIWA Mwakipesile, alikuwa ametoka magereza, kutoka kumuona mchungaji MBALIKIWA Mwakipesile. Anafika ajanywa hata maji, polisi inafika na makarandinga yao inawakusanya, na ukiangalia mama wa watu anasumbuliwa na maradhi, mgongo wake unamsumbua, bwana msukuma sukuma.
mwambie tupeane muda,
Mpaka unasema nyie,
kana kila mmoja shika
nchi inataka watu watokeze waovu, yani wanavyosikia kama kuna watu walevi wanakunywa pombe kwa namna nyingi. Ndio maana aliongea Chalamila kwamba wote wakiwa wanamwabudu Mungu pombe zitauzika au polisi watashika wakina nani? Yaani nyinyi inaonekana watu wanavyokuwa wanatokeza waovu, nyinyi ndio mnafurahi, siwe polisi au serikali ndio inafurahi kwamba watu waovu wanavyokuwemo nchini. Unasikia kuna mahali wameua mtu, kuna mahali wamebomoa duka la mtu, nyinyi ndio mnajisikia kwa sababu mnaenda kumfanyia, yani kazi yako ikatimie kwenda kumkamata mtu. Kumbe hapana.
kumwangusha nimeona
Kumbe hapana, wewe polisi unaweza kuwa mfugaji, unaweza kuwa mkulima uko unalima, lakini bado unaendelea kulinda mipaka, unalinda rasilimali za raia. Unaweza kuwa unafanya mambo tu mengi ambayo watu wanaonewa, Na ikakufanya ukawa kazi yako unayoifanya ikawa ni njema, lakini sio mtu kataka afanye uovu kamkamate, umpige faini, utake hela kwamba akulia awalipe.
Peane muda,
Hakuna ubaya ambao utaufanya ambao utakurudia.
kila siku
Chochote unachokitekeleza chini ya jua hili kitakurudia tu.
unashindwa kuomba kila siku
Kitakurudia tu, kitakurudia. Katiba inasema kwamba kila mtu aabudu aonavyo vema, lakini ninyi wenyewe mmepindua pindua, mnatuonea, mnatusumbua polisi, mnatusumbua mahakamani.
unazisaka.
Baba yetu MBALIKIWA Mwakipesile mmemfunga
Zaidi ya saa moja
kwa kile kitu ambacho mnasema kwamba hajasajili kanisa, lakini kumbe mna misababu tu mingi mingi. Wengine wanasema aliwasema aliwatukana kina Mwakasege. Hapana. Hawa kina Mwakasege kama wanafanya mambo mabaya ya kimungu, yani kama anashika Biblia. Ndio maana naongea sana Mwabukusi kwamba kama wewe ni kiongozi, ni rais, waziri, uko juu, unasema unaishikilia, unaitekeleza katiba au unaisimamia katiba, wewe lazima tukuseme, kwa sababu wewe unaishi kwa kodi zetu, kwa tozo zetu, kwa rasilimali zetu. Kwa hiyo lazima tukuseme. Na hata kina Mwakasege hawakusemwa, wanasema kwa sababu wanaitumia Biblia. Kama Biblia inasema kwamba mtu asitende mambo mabaya, mtu hatafanikiwa kwa kuota ndoto, mtu hatafanikiwa kama anatenda mabaya. Wewe mchungaji au unajiita mwalimu, humwambii huyo mtu. Wewe jua tu kwamba utaambiwa na mtu yoyote ambaye anajua Biblia atakwambia, anayemjua Mungu atakwambia. Atakwambia tu kwamba hapa bwana unafundisha watu wawe wavivu, wewe waovu. Hakuna mafanikio kwa waovu. Na nimeona klipu moja, japo nimeangalia kwa uchache, huyo anajiita Mashimo, ana mashimo mpaka kwenye akili.
kana ni fala,
Yaani mpaka akili yake ina mashimo, yani inapitisha hewa.
sababu wengi wameangukia mikononi mwake
Amefurahi sana eti MBALIKIWA ka, amepigwa ngumi ka ka. Umefurahi Mashimo, lakini takujia na klipu yako tu kuja kukuongelea vizuri na nisikilize kwa uzuri klipu yako hiyo, nione namna ya kukujibu.
sababu hiyo mimi sitaki
Ni kama umefurahi kwamba MBALIKIWA ameyataka mwenyewe. Unajua hata Yesu naye aliwahi kuambiwa kwamba umeyataka mwenyewe, uliokoa wengine jiokoe na wewe.
ukadange
Ulisaidia wengine jisaidie na wewe. Yaani haya yanayotokea haya. Yaani kama ni mtu msomaji wa Biblia, unaweza kusema MBALIKIWA alikuwa hana hekima, alikuwa anajiona kama yeye yuko sahihi. Hapana. Hata Yesu alisema mimi ni njia. Yaani kama mchungaji wa kweli huwezi kumuona mchungaji mwenzio anapuna tu sadaka za watu, anaishi kwa kuwadanganya watu, watu wenyewe waovu, anawadanganya kama tena mbinguni. Wewe kama mchungaji wa kweli lazima utaongea tu kwamba hapana, yani hapo unapofanya sio kizuri.
Wewe ni mjanja,
Kwa hiyo kina Mashimo, type za kina Mashimo, type za kina huyu jamaa alioneshaga vyeti vyake huyu. Anaitwa nani? Ni type zenu ni kama mmefurahi furahi sana kwamba kufungwa kwa Betu MBALIKIWA Mwakipesile. Tupeane muda tu. Kweli mnaweza mkamuua, mnaweza mkatuua, mkatufanya chochote, lakini tupeane muda. Tupeane muda wanadamu. Tupeane muda. Nyinyi ni wanadamu tu. Nyinyi ni wanadamu tu. Mko chini ya hili jua. Alikuwa babu yako yuko wapi?
kikosi kazi cha nchi
Bibi yako alikuwepo, yuko wapi sasa? Na alikuwa mchawi, alikuwa jeuri sana. Alikuwa anaonea sana watu. Yuko wapi?
kwenye mavazi tunavyojisi
Mbona alishakufa? Tupeane muda. Wakina Mashimo.
namna moja ili
Wenyewe umetoboka mpaka kwenye akili. Tupeane muda.
tunavurumishiwa matusi
Mtatuua, tutapelekwa magerezani. Maandiko yalishaandikwa kwamba watapeleka. Hivi mnajua kama wanasema kwamba watawapeleka magerezani? Yesu alikuwa anaongea watawapeleka magerezani, watawafisha. Wewe Mashimo atakupeleka magerezani kwa namna gani? Labda umtoboe mtu shimo naye umweke awe na shimo kama la kwako kwenye akili. Ndio utapelekwa gerezani. Aidha kukuta umebaka tena.
hapo kejeli,
Na kuna tuma nyingi ambazo mlikuwa mnatumiwa kwazo.
wanasema eti
Labda ionekane umezina mshirika wako, watakupeleka napo wakupeleka utatoa rushwa.
ane muda
Lakini ninyi magerezani hamtapelekwa, hamtafishwa magerezani, mtafishwa kwa lipi? Unaona fahari kuwekewa maiki, waandishi wa habari wamewekea mimaiki pale mbele, unajikuna na kujikuna unajitikisa. Wewe ni kichaa kama vichaa wengine. Mashimo, wewe ni kichaa kama vichaa wengine. Hata kama umefurahi baba yetu MBALIKIWA Mwakipesile kwa jela, lakini jua ni kichaa. Tupeane muda tu. Tupeane muda tu, tupeane tu muda.
ulimwengu
Tutaabudu Mungu kwa changamoto na maumivu makali, lakini tupeane muda. Tupeane muda. Tupeane muda. Oh, ndo kuna kucha.
Hii nyimbo MBALIKIWA aliimba ni kama alikuwa anatabiri, hata kama mtu wake alikuwa amekufa, mmemuua, lakini tupeane muda, mmemfunga mke wake, mnamtesa polisi pamoja na udhaifu alionao katika mwili, mnamsumbua kama jambazi, kikosi kama tusumbua. Tupeane muda. Nyie ni wanadamu, nawaambia mimi ni wanadamu.
Ya sisi mafara,
Nyie ni wanadamu, wala sio wanadamu na nusu.
mwenye akili
Nyie ni wanadamu, tena mna damu na mnaumia. Wewe ni polisi, utajifanya ni mkali mkali, ukituona unatunyanyasa nyanyasa.
mwambie tu
Tupeane muda,
nafasi
tupeane tu muda. Na askari wako ulionao, cheo chako ulicho nacho hicho, tupeane muda tu, muda tu,
akakukatalia kuabudu, na kumbe bado anamchezea.
muda tu, muda ufike. Nimesema kama hii kazi tu kama kuabudu na muabudu ni Mungu kweli.
Kama alikuzuia
Nyewe wanadamu tupeane muda.
kwa sababu hiyo huna pa kuanzia.
Tupeane muda. Walikuwepo watu wa Israeli nani wa Brazil walichonga lisanamu mwaka jana, ni mwaka jana si mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka. Walichonga lisanamu linani lisanamu wakasema Mungu hayupo. Kawaulizeni kilichowakuta. Yaani moja ya kitu ambacho inatakiwa mwanadamu ujiepushe. Jiepushe na kushindana na mtu anayemwabudu Mungu. Jiepushe, uwe ni askari, uwe ni rais, uwe ni waziri, uwe ni mbunge, uwe na cheo, yaani ujifanye wewe ni komando, ujifanye wewe si ni katili, ujifanye una roho mbaya. Jiepushe sana na mtu ambaye anamwabudu Mungu. Wewe ni mwanadamu. Wewe ni mwanadamu wala sio mwanadamu na nusu. Unajivuna ukiwa kwenye kigari ambacho wametengeneza wenzako wa Japani, unajifanya uko kwenye kigari unaona bunduki aliyotengeneza wa Japani, unaona ni silaha hiyo. Japo maandiko katika Isaya anasema kwamba alikuwa analalamika ni sana, anasema wa Misri ni wanadamu tu na farasi zao ni nyama nyama tu, wala sio, anasema sio malaika, sio nini.
Hii ni vita pigwa na mara yake ya kwanza.
Lakini pia akasema Mungu ukinyosha mkono wako ukigusa hiyo vitu vitadhurika, na hata anayetetea atakwazika. Kuna watu wengi ambao mmesimama mnatetea kama MBALIKIWA alikuwa anakosea, lakini unajua tu kama Mungu atakapokuja kunyosha mkono juu ya utawala huu, juu ya wanadamu hawa, viongozi hawa waliotekeleza kumuumiza MBALIKIWA Mwakipesile, wewe unatetea utakwazika tu, na sio kukwazika tu, hata wewe atakukuta madhira.
Kama
Wewe jua tu kwamba wewe ni mwanadamu. Yaani hiyo ndio mimi na uhakika. Yaani ndio maana kuna wakati mwingine tukiwa natembea mahali, natembea barabarani, una askari unamuona ni askari anakuonea, anakuzaa, unasema wewe hata ukinidharau kwa sababu leo uko kwenye nafasi yako, una bunduki na mtoto unaweza kanizuru. Unaweza kanizuru.
unashindwa kuhudhuria ibada huko
Lakini jua tu kwamba wewe ni mwanadamu. Yaani ndio kinachonipa mimi raha kwamba wewe ni mwanadamu, yaani kuna wakati utakufa, kuna wakati atakukuta, kuna wakati unauguaga. Hata ikipita miaka 10 20 utaugua tu.
ya saa 1 unakuwa salama. Tupeane
Mazi atakukuta tu. Kwa hiyo hakuna ubaya ambao utautekeleza juu ya mtu wa Mungu ambao utakurudia. Ogopa sana kushindana na mtu wa Mungu, ogopa. Yaani una cheo cha aina yoyote, una fedha za aina yoyote, ogopa sana kushindana na mtu ambaye anamwabudu Mungu. Mtu anayemwabudu Mungu hatakiwi kabisa kushindana naye. Yaani hapo unakuwa unashindana na Mungu live.
tumari
Unakuwa unashindana na Mungu live. Kwa hiyo ni waase serikali ya Tanzania, ni waase kiongozi yote ambaye unatekeleza mambo ya uonevu juu ya kanisa la Kikosi Kazi. Kumwabudu Mungu hatutaacha. Yaani hicho ndio sauni. Kumwabudu Mungu, mtatufunga jela, tutakuwa tunaenda kumwabudu Mungu. Mtatuweka rumande, tutamwabudu Mungu. Mtatuua, tutaenda kumwabudu Mungu. Hiyo ndio ujua tu. Hiyo jua tu. Kwa hiyo hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyekuwa akilia kutoka nyikani, sasa imemzuia, lakini mtoto wake tunaendelea kulia kwamba tendeni haki, ishini kwa haki, hukumuni kwa haki. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha.